Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah, alhamdulillahi rabbi Musa wa Harun, thumma salatu wassalamu ala rasulillahi Muhammad wa alihi wa ashabihi wasallam. Amma ba'd, mutabi'una al-i'aza. Ikhwan, ndugu zangu, ama baada ya kumshukuru Allah tabaraka wa taala na kuzihitaji rehma na amani zake subhanahu wa subhana zimfike Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, mtume ambaye ametumwa kwetu sisi kwa sifa kedekede ambazo Allah anasema wama arsalnaka illa rahmatan lilalamin o shahidan wa mubashiran wa nadhira, innaka la'ala khulqin adhim wa rafa'na laka dhikrak. Ikhwani, ama leo biidhnillahi tabaraka wa taala ni sehemu ya pili ya kipindi changu nilichokianza wiki iliyopita kinachoenda kwa kichwa cha habari kwamba ilaji arqi nasa fi tibbi nabawi, kutibia tatizo au maradhi ya irqi nasa katika tiba za Bwana Mtume Muhammadi sallallahu alayhi wasallam. Na tumepata kueleza kwamba irqi nasa ni nini. Irqi nasa ni maradhi ambayo huanzishwa baada ya shida kupatikana katika mshipa unaoitwa asbul warki, ambao unaanzia katika ubongo na kushuka moja kwa moja mpaka kwenye nyayo ya mwanadamu. Sasa mshipa huu unapo katika mapito yake pakatokea kiungo kikawa kimepata shida, halafu ile shida kile kiungo ikaja kuleta shida katika mshipa huo, ndipo panapopatikana maradhi yanayoitwa irqi nasa. Na tumeona sababu zinazopelekea mtu kupatwa na maradhi hayo ya irqi nasa au shida katika mshipa huo ni mambo gani yaliyotokea katika klipu yangu ya kwanza. Sasa klipu hii yangu ya pili ya kipindi changu hiki nakuja kukuelezea awamilu alkhatira liisabati biarqi nasa, yani mambo yalikuwa ni hatari sana sana ambayo kama utakuwa nayo yatakupelekea wewe kwenda kupatwa na irqi nasa. Tunasema yujadu ba'd alawamil khatura allati yazdadu ma'aha khatara isabati bimardhi irqi nasa. Tunasema yapo mambo mengi sana ambayo yanayopelekea mtu kama akiwa nayo basi mtu huyu ataenda kupatwa na maradhi ya irqi nasa. Wa min ahammi hadhihi alawamil, na moja ya mambo hayo ambayo yanaweza kumpelekea mtu kuja kupatwa na irqi nasa, moja ni kama al-umru, umri. Umri unapokuwa mkubwa ni jambo ambalo linalopelekea kupatwa na maradhi ya irqi nasa. Kumbuka ya kwamba maradhi ya irqi nasa ni maradhi ya maumivu ya mgongo, pingili za mgongo, pingili za mwisho kabisa kwa chini ya mgongo, ambayo pingili hizi ndizo zinazokuja kuungamana na mifupa ya nyonga na mifupa ya paja. Kwa hiyo hapo pakaanzishwa maumivu makali, pakaanzishwa ganzi katika kiuno, katika nyama za makalio, lakini pia mapaja yakawa na ganzi, nyama za mapaja zikawa zimekakamaa misuli, au ganzi katika miguu, au miguu ikawa inawaka moto, au magoti yakawa yanauma na kadhalika. Hii kwa ujumla wake tunaita ni maradhi ya irqi nasa, ndiyo tunachokizungumzia katika sehemu yetu hii ya pili. Sasa haya mambo ambayo ni hatari ambayo inaweza kapelekea wewe kuja kupatwa na tatizo la irqi nasa, kwa ufupi, ambapo kirefu chake ni kama hivyo nilivyokueleza. Moja ya sababu ni al-umru, umri. Kwa nini imekuwa ni umri? Tunasema haithu anna al-khatura al-isabati bi'irqi an-nasa tazdadi ma'a taqaddumi fi al-umri. Tunasema moja ya sababu ambayo inapelekea mtu kupatwa na maradhi ya irqi nasa ni tazdad, ni kuzidi mtu huyo kwa kutanguliwa na umri kuwa mkubwa sana, yani maisha yake amekula chumvi sana, na hatimaye mpaka akaja kuwa anapatwa na matatizo hayo ya irqi nasa. Tunasema haithu tahaduthu al-adida min at-taghayyurati fi umudi al-fiqari, kitendo hicho cha umri kuwa mrefu kitapelekea mabadiliko katika pingili pingili zake za uti wa mgongo. Kitendo hicho kitapelekea maradhi ya irqi nasa. Kwa hiyo utamkuta baba huyu au mzee huyu analalamikia mgongo wake unakuwa na maumivu makali, analalamikia kiuno chake inakuwa ni maumivu makali, kuinuka kwake imekuwa ni tabu, miguu yake imekuwa inawaka moto, magoti yake imekuwa ni tatizo, ganzi ndio usiseme. Katika hali za namna hiyo, hii Ni moja ya sababu ambazo ni za hatari zinazopelekea mtu huyu kuwa apatwe na maradhi ya irqi nasa. Na ukiona hali hiyo, naambie tu mwanangu Sheikh Khamis Suleimani, na mimi nahitaji hiyo tiba ya matatizo hayo, na tiba hiyo nimeiweka katika package hii na nikaiita kwa jina hilo hilo, inaitwa irqi nasa. Ama kitu kingine ambacho ni cha hatari zaidi ambacho kinaweza kumpelekea mtu kuja kupatwa na maradhi hayo ya irqi nasa, tunasema julusu lifitratin tawil, ni mtu kuwa akakaa kwa muda mrefu. Mathalan, wapo watu ambao wakiingia makazini mwao saa 2 kaingia ofisini, basi akisimama kwenye kiti chake labda ni saa 7 kwenda kutafuta lunch, na baada ya hapo akirudi kwenye kiti kuja kuinuka ni saa 11 baada ya kutoka kazini. Kwa muda wa miaka mingi, miaka 5, miaka 7, miaka 10, huyu anakuja kupatwa na maradhi ya irqi nasa ambayo ni maumivu ya mgongo, maumivu ya kiuno, ganzi ya kiuno, ganzi ya mgongo, ganzi ya mapaja, maumivu ya mapaja, maumivu ya magoti, ganzi katika nyayo, maumivu ya nyayo na kadhalika, na mambo mengi ndiyo naunda neno irqi nasa. Ama kitu kingine tunasema kwa nini imekuwa ni ukaaji mkubwa? Kwa sababu haithu anna gulusu limudati tawir akthara ardhat alisabati bimaradhi arqi nasa, kwamba mtu anayekaa kwa muda mrefu huyu anaweza ikampelekea hali hiyo kuzuka tatizo la irqi nasa. Ama sababu nyingine tunasema isabati bimaradhi sukari, mtu aliyekuwa na maradhi ya sukari au mtu aliyepatwa na maradhi ya sukari, huyu anaweza ni moja jambo hatari sana linaloweza kumpelekea kupatwa maradhi ya arqi nasa. Kwa hiyo wewe ambaye unayo sukari lakini maradhi haya ya arqi nasa huna, jiandae au jitahidi au jikinge au chukua tahadhari mapema kabla hujaja kupatwa na tatizo la arqi nasa. Kwa nini tunasema hizo? Tunasema hivyo kwamba haithu anna mard sukari murtabata bitalifi al-a'sab walladhi yusabbibu al-isabati bi'arqi nasa. Anasema maradhi ya sukari ni moja ya jambo ambalo linalopelekea kwenda kuleta shida katika mishipa ya mwanadamu. Kitendo hicho, kama maradhi ya sukari yanaweza kuleta shida katika mishipa ya mwanadamu, na kumbuka ugonjwa huu wa irqi nasa asili yake ni mshipa unaoanzia katika ubongo kuja mpaka katika miguu ambao unaitwa asbul waraki. Basi maana yake mtu huyu mwenye sukari yupo kwenye hatari kubwa sana ya kuja kukumbana na maradhi hayo. Kwa hiyo baada ya kuwa wewe una sukari, utaanza kuwa ukilalamika mgongo unaniuma, maumivu katika mgongo, ganzi katika mgongo, kiuno kinauma, maumivu ya kiuno, ganzi ya kiuno. Utasema miguu inawaka moto, miguu inauma, ganzi katika miguu, magoti yanauma, sijui magoti kadha wa kadha, nikisimama mifupa inagongana. Ni kwa sababu tayari ile sukari yako ndiyo chanzo halisi cha kuja kuleta maradhi haya ambayo kwa kifupi chake inaitwa irqi nasa. Ukiona hali hiyo, naambia Sheikh Khamis Suleimani, na mimi nataka hiyo dawa inayoitwa irqi nasa biidhnillahi tabaraka wa taala, na mimi nitakupatia, na ni dawa mujarabu sana, yani juriba mirara wa saha, imejaribiwa kwa majaribio mengi sana. Kwanza mwanachuoni mwenyewe Jasim Muhammad Jandal amefanya tiba yake mwanzo mpaka mwisho, mpaka akaweza kuja kuandika katika kitabu chake kinachoitwa Tibbi Shaabi, na sisi tumeweza kufanya tiba kabla ya hapa ninapokuelezea, na watu imeonyesha dalili nzuri na matokeo yaliyokuwa mazuri. Na wewe leo hii nakuja kuelezea ambaye hujui kwamba kuna tatizo la irqi nasa na tiba yake, basi biidhnillahi tabaraka wa taala na kufikishia leo hii. Ama kitu kingine ambacho ni cha hatari sana kinachoweza kuleta tatizo la irqi nasa, tunasema asamna, unene. Asamna, unene. Kwa nini tunasema haithu anna ziyadat alwazni tazidu ad-daght ala umud alfiqari bishaklin kabir mimma yazid khatar alisabati bi'arq an-nasa. Mwanachuoni huyu Jasim Muhammad Jandal anaendelea kusema kwamba kitendo cha wewe kuendelea kuzidi uzani wako, Basi hivyo ndivyo ambavyo itaendelea kupatikana shida katika umudul fiqari, yani katika zile pingili pingili za uti wa mgongo. Yani uti wa mgongo pia utakuwa unaelemewa na uzito wako, lakini tofauti na hivyo pia hata pingili za miguu, haya magoti yatakuwa yanaelemewa na uzito wako, lakini pia hata hizi joint za chini huku kwenye nyayo huku nazo zitakuwa zinaelemewa kutokana na uzito wako. Kitendo hicho basi kitapelekea hatari ya kupatwa na irqi nasa, kwa sababu ule mshipa utaenda kuguswa, na ukishaguswa hapo ndipo patazuka maradhi zaidi ya maradhi, maumivu zaidi ya maumivu, ganzi zaidi ya ganzi. Ukiliona tatizo hilo, naambia Sheikh Khamis Suleiman, nami nataka dawa hiyo inaitwa irqi nasa. Ama kitu kingine ambacho ni cha hatari tunasema almihan. Mihan. Mihani ni mambo ya tabu, yani shida za mtu. Shida za mtu kivipi? Mathalan tunasema haithu anna alwadhaifu almurtabata bihamli alashiyai thaqila au qiyadati alfitrati altawila tazidu min khatar alisabati biarqi nasa. Tunasema mtu ambaye atakayetumia maisha yake kwa muda mrefu kwa kuinua vitu vizito, mathalan wale wa masokoni, gari linapokuja fuso, basi yeye ndo mbebaji wa yale magunia ya viazi, magunia ya karoti sijui nini na mambo mengine mengi, hata kwenye mizigo mingine huko. Natolea tu mfano. Basi huyu ana uwezekano wa kuja kupatwa na arqi nasa, kwa sababu viungo vyake vitakuja kugusa ule mshipa na ule mshipa utakuja kuanzisha maradhi zaidi ya maradhi katika mwili wake. Kwa hiyo tunasema aradhi arqi nasa. Utajitambuaje sasa kwamba na wewe una tatizo la arqi nasa? Ni kwa dalili zipi utakazozijua? Basi hebu fuatilia hapa uweze kuona kumbe mtu akiwa na dalili hiyo anakuwa na maradhi ya arqi nasa. Tunasema tashmulu aradhi al-isabati bi'arqi nasa ma yali. Matatizo ya maradhi ya arqi nasa yanaendana sambamba na dalili hizi mtu akiwa nazo. Ukiziona hizo dalili, naambie Sheikh Khamis Suleimani, kwa hakika kwa dalili hizo basi na mimi arqi nasa ninayo, nahitaji nipate dawa inayoitwa arqi nasa. Ama dalili ya kwanza tunasema alamu asfali umudul fiqari, ni maumivu chini ya pingili za uti wa mgongo. Tunasema baina ya kiuno na mgongo. Lakini pia maumivu ya nyayo au miguu na kadhalika. Lakini pia kitu kingine, dalili nyingine ni adami raha fi makani bi khatiyati al-asab. Tunasema ni mtu kukosa raha, kustarehe, kwa sababu anapata ile mgandamizo wa misuli yake, yani kitendo ambacho hata kama ni mwanamume kwenda kupata tendo la ndoa inakuwa ni mtihani. Akifikia pahala pa kupanda mlima sasa ndo anafika kule kileleni Kilimanjaro, basi na msuli ndio umekamata kweli kweli. Yani unaweza kumkuta huyu analia kwa vilio hivyo viwili, kilio cha raha ya nani, lakini pia kilio cha misuli. Hii ni tatizo kubwa ambalo linaweza kuleta shida katika afya ya mwanadamu. Ukiona hali hiyo, naambie Sheikh Khamis Suleimani, na mimi nataka arqi nasa. Ama kitu kingine ambayo ni dalili nyingine tunasema khudru wa dha'fun al-adali fi makani al-masabe, ni mtu kupata udhaifu wa viungo kwa mtu mwenyewe ambaye alipatwa na tatizo hilo. Lakini dalili nyingine tunasema shuuru bi alami shadidi khususan inda suali au atsi, ni mtu kupata maumivu makali hasa hasa mtu anapokuwa na mafua na mtu anapokuwa akipiga chafya anapata maumivu makali. Lakini pia dalili nyingine ya kujitambua kwamba una maradhi ya arqi nasa tunasema yamtadu alami ila muakhara walfakhdhi wasaqi, kwamba mtu aliweza kujijua kwamba ana maradhi ya arqi nasa atakuwa na maumivu ya muakhara, maumivu ya makalio, lakini pia walfakhdhi, maumivu ya mapaja, wasaq, na maumivu ya muhundi ya miguu, atakuwa katika hali ya namna hiyo. Kwa hiyo tunasema yote kwa yote, hiyo ni maradhi ya arqi nasa. Kwa hiyo naambie tu Sheikh Khamis Suleimani, na mimi nataka arqi nasa ili niweze kuondosha shida katika afya na mwili wangu. Sasa mimea humu iliyoelezwa na mwanachuoni huyu Jasim Muhammad Jandal ni mimea gani? Na mimi nakutajia mimea hiyo, nenda kaitafute popote pale utakapoipata uweze kumtibia ndugu yako kwa mimea hiyo.
Moja ya mimea tunasema yumkinu tanawulu ba'd al-a'shab allati tusaidu fi ilaji irq an-nasa bishakli kabir wa min ahammi hadhihi al-a'shab ma yali. Tunasema inawezekana kabisa kumtibia ndugu yako au kujitibia wewe mwenyewe na kujisaidia kwa kutumia mimea imeavyo ardhini kwa kutibia tatizo la irqi nasa katika kiwango kikubwa cha matibabu. Na moja ya mimea ambayo inaweza kufanya kazi ya kwanza, karkam, iko humu. Inaitwa karkam. Lakini kitu kingine cha pili inaitwa thumu. Ni kitunguu saumu kipo humu. Ama kitu kingine unaweza kumtibia tunasema ni hulba, ipo humu. Ama kitu kingine ambacho ni cha nne tunaita ni ashabatu jamaik. Ashabatu jamaik iko humu. Ama kitu cha mmea wa tano kabisa ambao tutamalizia ni nabatatu sanatijon. Nabatatu sanatijon pia inapatikana humu. Bil Injilizia kwa Kiingereza wanaita St John Wort, iko humu. Kwa hiyo yote kwa yote tunasema hii inaenda kutibia irqi nasa kwa idhini yake subhanahu wa subhana. Kwa hiyo usikae na maradhi ndani mwako. Usimwache baba yetu akitaabika, usimwache mama yetu akitaabika, akashindwa kusali, akashindwa kutembea, akashindwa kukaa, akashindwa kulala, akashindwa kuinuka, akashindwa kufanya hata kutekeleza ndoa yake kwa sababu ya maumivu kadha wa kadha yaliyopo katika mwili wake. Ni dawa rahisi na nyepesi sana na yenye kuwa na majibu ya haraka sana kwa ajili ya kuweza kuiondosha matatizo hayo. Hii inaitwa irqi nasa, ni ya unga hii, lakini pia ipo irqi nasa ambayo ni ya mafuta ya kimiminika, ambapo utaenda kuondosha shida zote katika mwili wako. Inshallah biidhnillahi tabaraka wa taala. Nikutakieni Ramadhanu karim, Ramadhanu mubarak, na nikuage kusema dumu fi riayati llahi wa amnih. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.